Hakika sichukii nafasi wala dakika. Ni wakati mwingine njema, ni wakati tena mwingine, yaani wakati mwingine ule wa furaha ndani ya maisha yetu kama wokovu, wakati wa kupokea neno. Bwana Yesu asifiwe. Makofi, shangwe na vigelegele. Karibu sana mtumishi wa Mungu, bali si mwingine Pastor Christine. Karibu sana, makofi. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kuhubiri nitavalishwa taji. Nikimaliza utumishi nitavalishwa taji. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Hayana budi mambo yatatupata, moyo wangu simama imara. Hayana budi mambo yatatupata, moyo wangu simama imara. Nakusihi moyo wangu simama imara kwa Yesu, moyo wangu simama imara. Nakuomba moyo wangu simama imara kwa Yesu, moyo wangu simama imara. Hayana budi mambo yatatupata, moyo wangu simama imara. Hayana budi mambo yatatupata, moyo wangu simama imara. Nakusihi moyo wangu simama imara kwa Yesu, moyo wangu simama imara. Nakusihi moyo wangu simama imara kwa Yesu, moyo wangu simama imara. Mtakatifu, mtakatifu, sifa na utukufu tunakurudishia tukilinua na kulisifu jina lako. Tunasema Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Oh Jehova Mungu wetu ishie juu mbinguni, tuko chini ya miguu yako tukisema ni asante, ni asante kwa hivi vipindi vyote vilivyopita. Tumekuona Baba yangu umeshuka na ukatenda tena. Ni wakati mwingine Baba yangu tunaenda kumega mkate wako. Nenda Baba yangu kaonekane. Ninasongea katika kiti chako Baba yangu, nikiomba msamaha ukaweza kunisamehe. Ninatubu dhambi na makosa Baba yangu, nifinyange jinsi upendavyo Yesu. Mimi ni udongo nawe ni mfinyanzi, nifinyange Baba yangu, toa mabaya yote ndani yangu Baba yangu, ili nitakapoenda kuhubiri injili yako nisiongee yaliyo yangu Yesu, nikaongea yaliyo yako Baba yangu. Achilia Roho yako Mtakatifu ndani yangu. Ulipokuwa unapaa juu mbinguni Baba, ulisema umetuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Achilia Roho Mtakatifu ndani yangu, akanitumia pesa sawa na mapenzi yako Baba yangu. Nakabidhi pia Wako mbele zako, watazame ndani ya mioyo yao. Wengine Baba wanalia, wape amani. Wengine Baba wanaomboleza, wape furaha. Wengine Baba yangu wanavita, wape amani. Yesu wangu ishie juu mbinguni, shuka Baba ukitazama mioyo ya kila mmoja. Neno lako linapopita mahali hapa Baba yangu, usiwapite Jehova. Unaposhuka na kugusa kila mmoja, hata na mimi Yesu usinipite. Na kualika ukatawale Baba, na kualika ukatawale Yesu. Tawala Baba yangu nitakapoanza Yesu, na nitakapomaliza, sifa na utukufu nitakurudishia. Neno kalitumia kama chombo Baba yangu. Ulisema tutaishi tu kwa mkate ila kwa neno lako Baba yangu. Nenda Yehova, nenda Jehova ukanionekanie, nenda Baba ukanipiganie, nenda Jehova ukanishindie, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Yesu apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Christine Walongo, nimeokoka asubuhi ya leo na Kristo ni Bwana. Ninamtukuza huyu Yesu kwa kuwa siku baada ya siku ninamuona akinipigania na kunishindia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kusimama mahali hapa si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zake. Acha jina la Yehova liinuliwe. Somo letu latoka Mhubiri 3 kuanzia 1.
Amen. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati na kisudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba kina wakati wake na majira yake na kina kisudi chini ya mbingu. Tukiwa chini ya mbingu ni lazima mambo yatokee. Ni lazima jambo litokee kwa wakati wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Endelea.
Amen. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kila wakati iko na majira yake. Kila jambo lina majira yake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wale wakulima, kuna wakati inafikia ni wakati wa kupanda. Tunaenda tunapanda mazao yetu, tunavuna, na inafika mahali tena tunayang'oa yale ili tukaweze kupanda mengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi wapendwa wa siku ya leo, Mkristo mimi na wewe, hiyo siku ya kufa hatuipendi. Hatuipendi kabisa. Na imeandikwa katika maandiko kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa. Jua mpendwa, kama umezaliwa iko kipindi chako tena cha kukufa. Lakini wakati wa kuzaliwa tunafurahia sana. Lakini wakati wa kifo tunahuzunika. Tunaanza kuleta mambo mengi pale. Ah, huyu sijui ameuliwa, huyu sijui amerogwa, huyu ametolewa kwa ile madhabahu ambayo anaabudu. Lile kanisa nalo liabudu ni la devil worshiper, ndio manake limemtoa. Hapana mpendwa.
Amen.
Kama ukijua jambo lolote linalotendeka, jua lina kusudi lake.
Amen.
Tunaambiwa kila jambo lina kusudi chini ya jua. Hiyo ni wakati wake uzaliwe na ni wakati wake yule mtu akuondokee.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaona hata hayo tunaosoma katika maandiko, kina Yakobo, kina Isaka, kina Ibrahimu, wote walizaliwa, lakini sahihi hatuko nao. Wote tunaosoma manabii wote katika Biblia hawako sahihi, wote walitoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi ninapokufiwa na mtoto wangu, ama mimi ninapozaa nikufe mtoto yule abakie, watu wanaanza manunguniko pale. Wamesahau kila jambo na wakati wake. Wanaanza kusema sijui ametolewa, sijui amepeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata katika Mwanzo 35 kuanzia 16, pia bibi ya Yakobo alikufa na akaacha mtoto. Hebu wasomee hapo. Mwanzo 35 kuanzia 16 mpaka 19. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Mwanzo 5 kuanzia 16 Biblia inasema.
Mwanzo 35.
Mwanzo 35 kuanzia 16 Biblia inasema, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efraimu. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Amen. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, alimwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini.
Bwana Yesu apewe sifa. Si mmeona pia maandiko, bibi ya Yakobo Raheli alizaa na akakufa hapo hapo na akaacha mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tunapopatwa na jangwa kama hilo kwa miaka mingi, wewe umekuwa tu ni mtu wa kilio. Jua kwamba kuna wakati wa kucheka. Jua kwamba kuna wakati wa kucheka mpendwa. Wakati wa kulia, endelea kulia. Ukijua kwamba nikimaliza kulia nitafuta machozi na nitacheka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko katika majaribu, wakati uko katika msukosuko,